Habari mwanafamilia wa Safi Online, napenda kukusogezea issue iliyo trend mtandaoni hivi punde kuhusu mwanadada NANDY, African Princess huyu bana NANDY.
Nani?
Tuko na NANDY hapa bana, amezungumza ya kwake, lakini hapa studio niko na mwanafamilia mwenzangu.
Yeah.
E bana, mambo vipi?
Sana baba.
Freshi mzuka.
Frenka mwingi sana unamwagikia.
E bana, umepita pita mtandaoni,
Umefumania. Kama kawaida yangu. Yeah.
NANDY kazungumza bana, kazungumza maneno fulani hivi ambayo mimi mpaka sasa hivi ananitatiza.
Yanakuchanganya.
Kupita ukurasa wake wa Instagram, NANDY kazungumza hivi: mafanikio ni maandalizi au mafanikio ni majaliwa. Yaani mafanikio ni maandalizi.
Ni maandalizi afu ni majaliwa. Yaani kama vile elimu kwamba ulisoma nikatengeneza mazingira kuja kuwa dokta.
Mm. Mm. Mm.
Nikasoma nikatengeneza mazingira kuja kuwa mwalimu baadaye.
Mm. Kwa hiyo mafanikio ni maandalizi au mafanikio ni majaliwa?
Like, mafanikio ni majaliwa.
Mafanikio ni majaliwa. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anafanikiwa tu akiwa amekaa,
Ndio.
yaani umekaa ndani, yaani asubuhi unaamka unakaa kibarazani, sawa, unarudi ndani kulala, alafu unakuja kufanikiwa.
Eh, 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 eh. Rudi ndani kulala. Unakuja kufanikiwa.
Hapo unafanikiwaje?
Unafanikiwa kwa sababu unaambiwa hivi, mtu aliyesema kwamba riziki popote, wewe hata mgao ukiweka ndani unauza.
Mm. Mm. Ah, sasa huyu amekaa subiri, tofauti na mtu ambaye ana mgahawa nyumbani kwake.
Ndo
Huyu kakaa, yaani anaamka asubuhi amekaa.
sio amekaa.
Kama mimi hapa niamke asubuhi, labda nipo na msuli wangu hapa, nimekaa hapo kibarazani hapo.
Umekaa. Umekaa unakuna nazi.
Mm.
Niki haya
Nimekaa hata sikuni nazi, nimekaa tu yani kibarazani pale nahesabu watu, kapita fulani, wa mambo vipi, freshi, karibu, yaani ndio taratibu.
unahesabu. Shwari. Hizo ndo tipu zenyewe hizo.
Alafu unakuja kuniambia nakuja kufanikiwa.
Inawezekana sana. Kwa sababu gani? Ukiangalia ni kwamba sio kila mtu anakuwa anapambana. Kwa sababu unaweza ukapambana sana sana yani mpaka zero zero.
Mm. Mm. Lakini zero zero. Lakini mtu akaja kupambana kidogo,
Akaja kitu sasa kupambana.
hapambani kabisa.
Yaani kifanya katoka hapa labda ametoka hapa ameenda zake wapi? Ameenda Mbande kule, ameenda Chamanzi, ameenda labda wapi kule aiwa nani huko labda Mbagala, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Kwa ina maana yani katika ile kutembea kwake anakutana yani anakutana from nowhere tu kwamba I say kaka samani bwana, kuna hivi sehemu fulani ni wapi?
Mm. Mm. Mm.
Upita hapa kata hivi kwa unataka kwa mzungu, umeona?
Mm.
Kwa ina maana mtu unapompa maelekezo ya ushibe, anaona mbona kama sana basi nini wala hata usisijali sana, namba yangu hapa tuzidi kuwasiliana.
Mm. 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 Mm.
Yani hivyo ni umeona hivyo tu yani, alafu unatoa mwisho simu inakuconnect mambo makubwa zaidi ambayo huwezi kufikiria.
Mm. Kupitia ukurasa wa NANDY Official, NANDY bana akazungumza kuwa sawa, hakuna siri ya mafanikio, ni matokeo ya maandalizi, kufanya kazi kwa bidii na kujifunza kutokana na kushindwa. Yaani hakuna siri ya mafanikio, sawa, lakini mafanikio ni maandalizi na kufanya kazi kwa bidii.
Hiyo ukisema kwamba hakuna siri ya mafanikio ni kweli, kwa sababu unadhani hiyo siri anayekuja kuambia ni nani?
Yaani siri ya mafanikio ni maandalizi na kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo mtu anayekaa hawezi kupata mafanikio.
Yaani maana yake ni kwamba kuna wakati mwingine unaweza ukatafuta kazi.
Mm.
Kazi yani ukatafuta kazi ukakosa.
Mm. Mm.
Yaani hapo ikawa ni mtu ambaye wakati mwingine unaweza kuwa unapata kazi na unafanya kazi sana. Unafanya kazi sana.
Mm.
Lakini hujawahi kupata kitu.
Mm.
Umeona?
Mm-hmm.
Hujawahi kupata kitu kwa sababu unajua kwamba haya mambo ni ya Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Mm.
Yaani ukitaka labda upate hela, basi pita shortcut.
Sasa shortcut hiyo kivipi sasa? Kwa sababu NANDY anakuambia hakuna siri ya mafanikio. Hata yeye hamna mtu ambaye aliamka asubuhi. Unajua kitu ambacho hatujui, hamna mtu atakuja kukuambia bana, amka uanze kupambana. Kwa hiyo yani kufanya kazi kwa bidii ndio siri ya mafanikio. Kwa hiyo ulivyokuwa unasema kwamba wewe kuna watu wanaamka asubuhi wanakaa kibarazani na
Unajua sio sisi sio wote wanafanya kazi.
sio wote walio na mafanikio. Moja ya watu ambao hawana mafanikio ni watu ambao hawafanyi kazi.
Kuna watu wanafanya kazi hajawahi kupata mpaka kesho. Wewe hujawahi kusikia?
Unajua, ngoja subiri, mafanikio yanatofautiana.
Kwani wewe hujawahi kusikia labda mtu
Unajua mafanikio yanatofautiana, unakubaliana?
yanatofautiana na ndio maana kidogo.
Mm. Kuna mtu mafanikio yake yeye ni kupata hela ya kula tu.
Sasa huko soko huko ni kupata tu, sio?
Hayo ni mafanikio yake, Ni mafanikio. Kuna mtu hapati hata pesa ya kula, huyu tutamhitaji
Huwa hajapata.
Huyu anayepata nanili hana mafanikio bana. Mimi kwangu kula ni uhakika, kwa hiyo ni mafanikio, ni moja ya malengo yangu, kula ni uhakika, lakini pesa za maendeleo ndo hakuna.
Kwamba huwa Sijaipata. Sijaipata pesa.
Sijawahi kupata pesa za maendeleo. Kuna mwingine unajua kwenye ulimwengu, ndio maana nakwambia mafanikio ni majaliwa. Sawa, nakubaliana naye NANDY, mafanikio ni majaliwa, lakini kuna watu wengine wanafanya kazi sana na wapati. Sawa.
Okay.
Kuna watu wengine wanafanya kazi kidogo sana na wanapata
Anapata milungula ya maana
ya kutosha, yani kazi kidogo tu anapata milungu ya kutosha.
Okay.
Lakini kuna mtu mwingine unajua, kuna familia zinawalaumu wazazi
Tena kama hizi za Kiswahili sana.
kwa baba alikuwa atafuti, baba kipindi anatafuta alikuwa hela anapata.
Kosa
Lakini mimi nilikuja kufanya uchunguzi, research yangu, nikagundua baba alitafuta sana, baba alitafuta sana kuliko ninavyowaza mimi, lakini kila alikuwa akienda kutafuta anatoka bila bila,
research, yani uchunguzi usiokuwa rasmi sana, bila bila,
yani nyau nyau.
mpaka hivi
Mpaka hivi sasa tunaelekea uzeeni, yeye ameshazeeka na sisi tunaelekea uzeeni, bado hajafanikiwa, yani bado hajapata
hajapata kila anachokihitaji kwa ajili ya watoto.
kila anachokihitaji. Lakini mtoto anakuja kujaribu tu kidogo, anapata, anaona kama baba alicheza.
Kama
Sio kweli. Mafanikio Mungu anampa mtu amtakaye.
Basi sasa kumbe hapo umeenda penyewe sasa.
Mungu humpa mtu amtakaye. Kama baba yako Mungu hakutaka kumpa, hata ufanyeje, hata urukeruke.
Lakini unaambiwa hivi, unajua miaka hiyo ya zamani kupata kulikuwa kidogo kuna kausimpo tofauti na sasa hivi.
Sasa kupata ni vigumu. Lakini zamani watu wanalima, watu wanafanya nini, wanapata pesa nyingi, wanafanyaje, watu wanaokota mpaka pesa. Lakini sasa hivi hamna kuokota.
Zamani unaokotaje? Wewe unaokotaje bwana?
Hamna kuokota. Je, mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, je, mafanikio
Tusaidie, tushare nao.
atusaidie, mafanikio ni maandalizi ya kesho, yani ni maandalizi ambayo ni kazi kwa bidii, au mafanikio ni majaliwa?
Yake ni majaliwa.
Naomba ushare comment yako hapo chini. Je, mafanikio ni majaliwa au ni maandalizi?